Kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kujibu hatua ya chama cha muungano wa Jubilee kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na wanachama waasi ambao waliweza kusaliti chama hicho, na kwa kweli ameweza kudokezea kuhusu mbunge kama Sabina Chege ambaye hapo awali aliweza kupatana na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na hisia za mkuu wa kiongozi ama mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Akizungumza siku ya leo katika kongamano la wajumbe ambao uliweza kufanyika katika uwanja wa Ngong jijini Nairobi, ukiwemo na baadhi ya viongozi wakuu akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambapo ameweza kuonyesha ukaribu na ushirikiano wao kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na jinsi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unavyoongoza taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kutokana na chama cha Jubilee kimeweza kutimua baadhi ya viongozi wakuu hapo awali walioweza kuhudumu katika chama hicho cha Jubilee, akiwemo Sabina Chege pamoja na Kanini Kega. Kwa kweli jambo hilo limeweza kusababisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuweka wazi ya kwamba katika mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja, lazima chama cha Jubilee kiweze kuhusishwa kibinafsi, tofauti na hapo awali kilipokuwa kimeweza kuhusishwa na muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ya Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.